La njinja imekuwa mingi, Mungu unipe la njinja imekuwa mingi, Mungu.
Kwani hatufiki ni hapa?
Karibu sana, karibu, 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 karibu. Na kila wakati ninapoomba Roho wa Mungu ananiambia ukweli. Kila wakati, karibuni sana, karibu, karibu. Kaa hapa dada, kaa. Roho wa Mungu kwa matatizo yako inaisha.
Mama Kiti.
Karibu sana, karibu sana. Nimeanza matatizo inaisha. Karibu kwa hiyo kiti, nataka kuwaombea na mtapona. Shida zenu Roho wa Mungu amenizungumzia kwa kila wakati na ninaziona. Hata imaji nimeiombea na mtaanza kupona. Na dada, shida na jirani yako ni nini?
Jirani ananipiga vita sana, naona maisha.
Kwa maana naona hata jana alikuja akapanda dawa hapa kando na mlango. Naona hii ming'ang'ano unapitia ni yeye anayekufanya. Amepanda dawa, hata ng'ombe yako juzi ilikuwa izaa haijazaa kwa sababu ya jirani yako.
Ni ukweli kabisa kabisa.
Hata amemaliza kazi ya mzee. Mzee anasema ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Sasa nataka kuwaombea na saa hii mnatoka hapa mkiwa mko huru na mtakuwa kila wakati mtakuwa mnanitafuta mahali hapa. Hata jana nimeombea jirani yenu Kibuyu, mmemjua? Kibuyu.
Kibuyu ama Kibuyu? Kibui.
Ndio huyo.
Ule mlemavu mwenye anatembeanga hivi.
Saa hii ukikutana naye anatembea sawa kwa sababu ya kazi ambayo mimi nafanya. Sasa shida zenu zimetatuliwa. Ninaenda kuombea mtoto, naona ni mgonjwa. Wacha hata niamini tu, hata siendi maneno mingi. Madhaa anasema nifungulie, pisha na utafunguliwa. Na nyinyi mmepisha kwa mchungaji, mnataka kufunguliwa, kazi itakuja. Aminini, tuombe. Funge macho, tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu. Kwa jina la Kristo ninataka uwaponye. Ayantalama. Hii Yesu. Hiyo shida imetatuliwa, imeisha, imeisha. Imeisha hiyo shida, imeisha. Naona maisha yenu imebatilika na maisha yenu itaongezeka na maisha yenu itainuliwa. Na sadaka msisahau kuniletea. Mniletee sadaka, mmepona.
Sawa, tutaleta. Umesema ni jirani mgani mwenye anatu huyu?
Ni jirani yako tu ukiwa pale kwa mlima, ukitoka kwako hapo kwa mlima, jirani yake tu, huyu jirani yako ambao mlango huyu basi ndio huyo, kumbe mnamjua.
Anaitwa nani huyo? Huyo Chudi.
Anajitanganyanga ati anakuja kwenu na kumbe ni maisha yenu anataka kuharibia.
Na kumbe pasta, tumeng'ang'ana na hizi shida zote na umejua, mbona utuambie?
Pastor, wacha.
Sasa si kuwa na hamko mmepisha, sasa ndio mmepisha, mmekuja na Mungu amefanya kazi.
Mimi leo tunaua mtu. Pastor, leo mimi naua mtu.
Leo atajua.
Leo
Huyo ndiye anawamaliza kabisa, huyo ndiye amemaliza, huyo ndiye amewamaliza.
wacha tu. Pastor, nashukuru. Pastor, tunashukuru.
Hata mnaenda na hii maji mtakuwa mnamwaga mwaga, saa zingine mnajioka, mnalala, hata kuwa anafanya kitu. Endeni mtembee vizuri.
Sawa Pastor.
Asante sana pasta, leo atajua.
Mtembee vizuri sana.
Ujinga imetumaliza.
Hizi shida zote
Yaani huyu msichana
haki ana kumbe anatuharibia maisha hiyo.
shida yake ni msichana. Hatutakuja hapa kwa ubaya, tumekuja kwa uzuri. Hatutakuja hapa kwa furaha, tumekuja kwa uchungu.
Shida nini?
Kitu ni moja ni hii. Shida zenye zinapatikana kwetu inasemekana unazijua. Ng'ombe ilikufa kwetu, wewe ndio umejua. Huyu mtoto ni mgonjwa, shida ni kwako.
Sasa mimi naweza jua aje hiyo maneno?
Kazi yangu kufutwa ni wewe. Tuambie ni nini shida?
Kwanza hiyo maneno mmetoa wapi? Na mmetolea wapi?
Hatutaki kujua sisi.
Mtoke tu huko mkikuja hapa.
Unaona venye tunaishi, si ndio? Unaona tu venye tuko, tunajua tu ni wewe. Yaani venye tumekaa tu tukaona tu.
Uliza hiyo maneno mmefikia wapi ndio mkapata hiyo maneno ati mimi nilifanya hivyo hiyo maneno yote yenye mnasema ati mara na waroka naroka ng'ombe na huwa sijui ng'ombe watoto na naleta ugonjwa. Hiyo maneno mmetolea wapi?
Hiyo maneno sisi tumejua. Sawa?
Mmejua aje?
Tumejua.
Kwani mnaongea na vitu gani hapo ndio mjue hiyo?
Ndio maana unaishi hapa. Hizi ni venye umefunika nyumba yako. Kumbe wewe ni mchawi.
Hii ni kufence nyumba ikae smart, si ati nini mchawi wa wapi?
Kumbe wewe ni mchawi.
Hiyo maneno
Ndio maana hata hauna bwana, ulifukuza bwana.
hata bwana nikikosa bwana si lazima ujue.
Ndio maana hauna bwana, ndio maana umejua.
Niko na bwana lakini ako kikazi.
Wacha uroki.
Hata kama ni uroki, mmepata wapi? Leta evidence ya kuonyesha mimi ni mchawi ama nini?
Mama Gifti.
Hata Unanipea hasira.
Mama Gifti.
Hasira ya nini? Mama, hii mtoto
Tuachane na
Maneno yako,
huyu mtoto vile sitaki
wewe.
maneno yako.
Tuachane na
peleka huko mambo yenu ya fitina hiyo, sitaki maneno yenu.
Mama Gifti. Tuachane. Lakini kwa hiyo maneno unafanya utajua.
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 Mtajua na nini? Muenda huko mnapata mambo ya fitina ya watu, bala muhakikishe muone ukweli inatokea wapi.
Utajuta, utajuta. Utajuta. Sawa, sawa.
Tumeshahakikisha wewe ni mchawi, shetani mkubwa.
Mmeshahakikisha.
Tumekutambua leo, utajua.
Semeni yenu ni yenu, kama mtasema limetoa hiyo maneno yenu.
Tutakujua, tutakujua.
Mpaka mimi. Ona watu hawa watu wanakuja hapo wakisema mimi ni mchawi, wametolewa wapi maneno yote? Waje waseme watachoka tu. Bora Mungu ananilinda, naamini Mungu wangu. Wakwende huko kabisa.
Mama Gifti, hata usifunge mlango. Wacha mimi venye tulikuwa tumeelewana niende kwa huyu jamaa alikuwa anasema Kibui, nione anielezee moja mbili tuone kikwaje.
Nenda umuone, uone atakwambia nini.
Ni sawa. Sawa, wewe paki hapo, wacha nione pata chenye nitapata kwa mtandao.
Sawa.
Sawa Masi. Asante. Huyu jamaa tena yupo.
Hey, bwana Kibui. Mambo